Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans wananchi hapa Jangwani, tuko na mwanachama shabiki wa Young Africans Mbotonyo bwana, anatoka kwenye tawi lile la Yanga Superstars, influencer kabisa, moja kati ya mashabiki ambao Yanga Afrika bwana inapocheza anakuwa na wazimu kabisa. Mambo vipi?
Mimi niko poa sana
Kama kawa. Eli ya mwaka mpya hatujakutana ndugu yangu, tangu mwaka mpya ndo tunakutana leo.
kabisa, na kwenu pia.
Vipi uko poa?
Mimi niko poa na wanayanga wako poa.
Bwana, Jumamosi itakuwa ni gusa achia twende robo fainali. Kwa namna ambavyo Young Africans amecheza katika mchezo wa mwisho dhidi na Al Hilal, taswira ile ambayo umeiona mechi ya ugenini, hiyo mechi unaiona kweli gusa achia twende robo fainali Jumapili pale kwa Mkapa?
Yaani hiyo ndio taswira ya kwenda kuchukua kombe lenyewe kabisa. Hiyo ndio taswira ya kwenda kuchukua na kombe lenyewe kabisa. Gusa achia, twende kwao. Sisi hatuendi kwanza robo finali, tunaenda kwao. Yaani gusa achia, twende kwao. Ile maana yake ni kwamba sio kwao kwa baba yao. Sisi maana yake ni kwamba tunagusa, tunaachia, tunaenda kule, tunagusa, tunaachia.
Kwao ndo kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tunalitaka lile kombe. Kwa hiyo haitusumbui wala haitushtui roho. Sisi tulichonacho ni kuona ni jinsi gani tunafanya hilo. Yeah.
MC Alger namna ambavyo anaingia nchini hawastui, tumeona wametuma mashushushu, majasusi, lakini tunaambiwa wengine mara wameingilia Zanzibar. Nyinyi haiwapi shida hiyo?
Kuingilia Zanzibar pia sio tatizo. Alafu unaleta mashushushu, Yanga inacheza mechi gani? Ingekuwa tuna mechi yoyote tunacheza hapa siku mbili hizi, kama wameshindwa kushiba kwenye hitma ambayo ndo kuna chakula kingi cha kutosha kilo 200 500, huwezi kushiba kwenye hakika. Kama hawajatuona huko hawawezi kushiba huku au hawawezi kutuelewa huku. Acha wao wasafiri wapitie popote pale, lakini mwisho wa siku watakuja kwenye pitch pale. Watakapokuja sisi tutacheza nao, tutawawashia moto na tutakiwasha kweli kweli, na tutawapelekea moto.
Mtawapelekea moto.
Tutawapelekea moto kweli kweli.
Kinachokupa ujeuri ni kutokana na fomu ya wachezaji wako, maana wachezaji wengi sasa hivi tunaona wameanza kwenye kurudi kwenye viwango vyao. Nataka uniambie hasa wachezaji wenu wa mbele wanaanza kufunga yale magoli ambayo tunajua ndio uwezo wao, wakina Aziz Ki, wakina Mzize, rocket zinapigwa sana Mboto.
Kwanza wachezaji wetu sisi wana spirit. Yaani ukiona wachezaji wanacheza unaona kabisa kwamba hao watu wana nia na kitu fulani. Wana maumivu, wana spirit, yani wana kila kitu ndani ya mwili wao. Yani wanaumia, yani kuna kitu kikikosekana. Kuna timu nyingine wachezaji wenyewe tu hawajitumi, lakini sisi wachezaji wetu tunawaona kabisa wana push. Yani unaona kabisa yani wanafanya kitu ambacho kipo kwenye nani. Na hiki ndicho kinachotusukuma sisi kuamini kwamba tunaweza kufanya chochote kilicho kizuri na tunaweza kupokea kitu chochote kilicho kizuri kwa tokea kwa wachezaji wetu siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ni kuwahimiza tu mashabiki wetu waje kwa wingi siku ya Jumamosi. Mechi inachezwa saa 10. Kama mechi inachezwa saa 10 ni aibu sana wewe saa 8 ndio unatoka kwako. Toka nyumbani kwako mapema kwa sababu uwanjani watu wanajaa wengi saa hii.
Na wanaweza wakajaa watani wenu kwa sababu mechi yao imefungiwa kuingiza mashabiki. Sasa hivi ukuta labda wanashambulia tiketi.
Waje. Waje hata kama wakiwa wao wako kundi zima wako pale. Unajua usiyempenda kaja. Itafika hatua utazomea, alafu kuna vitu vizuri vinavyofanyika.
Vipi sasa wakafika pale labda katika 60,000 labda mfano ukakuta mkawa nusu, mkawa nusu.
Achana na nusu, yani waje wote. Sisi shughuli yetu iko pale. Tulicheza Algeria, hatukuwa na mashabiki wengine zaidi ya sisi, tulikuwa pale wachache tu Algeria, lakini ule uchache wetu waliadhibiwa wale mabwana kutokana na pitch pale. Walizungusha maspika kila sehemu, walipiga mziki, walifanya nini. Sasa wao watakuja, lakini hawawezi kupiga mziki, hawawezi kufunga maspika kwenye kila namna. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba wakija wataondoka kwa aibu. Wao wakija ndani, sisi tutasubiria nje kwamba baada ya mechi tunataka wapite, tunawasomea. Yani tukishajua tu wako wengi na wataarifu tu, hata sio waje 60,000.
Paredi.
Waje watu 15 tu. Ukishamuona shabiki wa Kolo siku hiyo amekuja uwanjani, ana jezi, hana jezi, ukamjua huyu shabiki wa Kolo, hakikisha muda wa kutoka tuanzeni kutoka sisi ili tuwategee tuwaone. Wakitaka kutoka wakati labda Yanga inaongoza, wakataka kuondoka wao kabla mpira hujaisha, tuwakamate tukae nao kitako ili tupate kuwazomea, na tuwazomee huku tukiwa tunawarekodi. Tusiwachanie nguo, tusiwapige, tuwazomeeni tu.
Sasa hivi umeacha kuwajambisha ile.
Tunawazomea.
Yani tutawazomea chochote kinachotakiwa kifanyike ili kuwakwaza tuwafanyie, lakini tusiwapige kibao, tusiwatukane wala tusiwadhalilishe. Yani tusiwadhalilishe kwa maana ya kuwachania nguo, kufanya nini. Sisi
Mbona mlikuja na bakora hapa mkasema mna
zile bakora ni kwa sababu ya walimu kuonyesha calculator wana mahesabu yanafanyika vipi mpaka kufikia hatua fulani. Yeah.
Vipi taarifa ya msemaji Ali Shabani Kamwe kuhusiana na leo kufunga tunasema siku ya usajili wa dirisha dogo kwa kishindo? Amesema huenda vyuma viwili vikashuka leo kwenye Yanga hapo.
Binafsi hilo ni jukumu la viongozi, nafikiri wao rasmi watatangaza. Mimi jukumu nililopewa na timu yangu ya Yanga Celebrate ni kuhakikisha Yanga Celebrate inashawishi mashabiki kuwafanya wafike uwanjani na kwa wingi, sio mmoja mmoja, kwa wingi. Tunataka siku ya uwanja serikali pia nayo itusaidie kuwekwa utaratibu mzuri wa watu kuja wafike waingie uwanjani.
Ndio.
Yeah.
Leo mnacheza mechi leo pale dhidi ya viongozi wa Young Africans, Yanga Celebrity na viongozi. Bado pasi zako zile za vibao unapiga zile?
Zile outer pass. Sasa hivi nimetoka huko kwa sababu nimeenda kusomea habari ya ukocha. Ya, na Yanga Celebrity wameenda kunichukua kule wakati nasoma. Nilikuwa Norway. Nilikuwa nasoma masuala ya ukocha na nimerudi nchini hapa kwa ajili ya kusimama na Yanga Celebrate na kujua nini kinachofanyika.
Mifumo gani utaingiza hapo?
Kuna mbinu nyingi siwezi kuitaja. Kuna
Mjerumani alivyokuja alisema gusa achia twende kwao. Yaani kwa maana ni pasi, anataka pasi moja moja, one touch unaondoka. Wewe mfumo
Imeanza, tushaanza kuwaloga wachezaji wao. Engineer Hersi Said nafikiri ana injury, anaweza asicheze. Kama anacheza basi tutajaribu kuzungumza na mganga wetu ili tuone engineer anamfanyaje ili kumdhibiti asitusumbue kwa sababu anakaa usumbufu fulani. Privadinho mganga alisema tuchukue tu nguvu zake na nini, lakini mtazama yeye mwenyewe kabla hujamloga keshajiloga Privadinho. Kwa hiyo hataweza kupiga cross. Hata tukimwachia mpira hapo hataweza kupiga cross. Kwa hiyo tuna kamati ambayo imekaa vizuri. Tunaiamini vizuri sana kwa sababu kuna watu wameshasababisha na mpaka sasa tunachanganya Ali Kamwe, tunataka apotee ule uwanja. Atapitiliza mpaka ataenda Azam Complex Chamazi, ataenda atapotea kule, atatokea Chanika, atakuja atatokea tena Gongo la Mboto, atakuja kustuka kwamba alikuwa anaenda kwenye mechi, itakuwa ni saa 11:30. 11:30 atakuwa akiwa muda huo Magomeni. Kutoka hapa kwenda kuitafuta Mbagala pana foleni kubwa, watamlaumu wenzie, watampiga, ataonekana amekula rushwa.
Ataonekana amekula.
Kumbe ni mganga wetu tu. Jukumu tutakalokuwa tumelifanya.
Cha mwisho cha kumalizia pale ambacho unawaambia Young Africans popote walipo duniani, mashabiki wa Young Africans wanakutazama mbo.
Mashabiki wa Young Africans tujitokeze kibabe. Tunatembea siku hiyo kiklabu bingwa. Tunapoenda kiklabu bingwa, tunatembea kiklabu bingwa. Kuna utembeaji wa kiklabu bingwa. Yaani kuna utembeaji fulani kwamba unatembea ni aliye klabu bingwa unatembea kwanza unapungia watu mikono kama kiongozi ambaye anagombea au kitu gani,
Huna hasira. Kwani kuna wengine hawatembei hivyo?
Hawawezi kutembea kwa sababu wako kombe lile kule ambalo wao wenyewe waliwahi kusema ni kombe la kina mama. Walipotuona kule wakaona kwamba jambo litabaki hivyo hivyo. Kuna taarabu, nyimbo ya taarabu iliimbwa, wanasema utapogeuka upepo usije kulia. Kwa hiyo upepo umegeuka, wanalia wao sasa hivi, wanajuta, yani wanatamani yale maneno yarudi nyuma ili wasiyaseme tena. Matokeo yake walipo ndipo pale pale. Umenielewa? Unaingia kwa misaada ya
Natumia yale yale maneno yao.
Kwa hiyo ni kina mama.
Lakini Wanapambana, lakini kina mama sio wanakuwaga wana siku zao duniani.
Wana lede.
Wana?
Lede, wanaenda kucheza lede. Kwa hiyo sisi tunacheza, yani unaona kabisa unaingia robo finali kibabe, yani unaenda kupambana kibabe, yani utalia wewe. Sasa niambie wao wanalia nini? Yani unaweza ukamkuta mtu amelia, analia nini? Kuna muda unaona kabisa kwamba kama juzi kuna mtu amegusa. Mimi sitaki kuyazungumzia hayo. Kwa kifupi ni kwamba mashabiki wa Young Africans tukutane kwa Mkapa siku ya Jumamosi. Saa 10 ndio mechi inachezwa. Saa 2 asubuhi tukutane.
Wewe.
Kabisa. Kitoko na ngai.
Kitoko baka.
We.